Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Kisa cha leo kitakuwa kisa ni kizuri kabisa ambacho utakipenda, kina mafunzo makubwa kabisa ambayo labda yatakuelekeza katika maisha yako ili pate kumtegemea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kama ipasavyo. Katika enzi za Nabiullahi Suleiman alayhi salam, siku moja Nabiullahi Suleiman alizungumza na mdudu chungu au sisimizi, akamwambia, ewe mdudu chungu, unakula kiasi gani kwa mwaka? Mdudu chungu akasema nakula punje tatu. Nabiullahi Suleiman akamchukua mdudu chungu akamfungia katika chombo, kisha akampa punje tatu kama alivyomwambia. Baada ya mwaka kupita, Nabiullahi Suleiman akaenda kumwona yule mdudu chungu ndani ya chombo alichomweka, akakuta kwamba mkula punje na nusu. Nabiullahi Suleiman akamuuliza yule mdudu chungu, kaifa dhalik, imekuwaje? Mbona umekula punje na nusu tu? Akasema, nilipokuwa namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hanisahau, nilikuwa najua kwamba atanipa na atanipa, lakini uliponifungia wewe katika chombo kama hiki nikala punje na nusu kwa kuhofu kwamba au kwa kuogopa ya kwamba huenda ukanisahau. Ndugu zangu Islam, katika kisa hiki tunaona wazi wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsahau mja wake, lakini inapokuwa mtu anamtegemea binadamu kama yeye, basi huenda binadamu huyo akamsahau, hatimaye huyo mtu labda akaingia katika dhiki. Ndio maana Allah akasema, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, namtegemee aliye hai Subhanahu wa Ta'ala ambaye hafi. Huyo unayemtegemea huenda akafa ukakosa wa kukusaidia. Huyo unayemtegemea huenda akapata maradhi ukakosa wa kukusaidia. Huenda huyo akaacha kukupa, huenda akapata dharura akaingia katika madeni akafilisika, akakukatia ule msaada ambaye alikuwa anakusaidia. Kwa hivyo tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuhusu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, mngelikuwa mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka, kama inavyopaswa kumtegemea, basi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni, angekupeni riziki kama vile anavyompa ndege. Taghdu khimasan wa taudu bitanan, anatoka ndege huyo asubuhi akiwa tumbo tupu halina kitu, lakini arudi tumbo limejaa, akila yeye na watoto wake. Kwa hivyo tumtegemea Allah. Ndugu zangu Waislamu, sema tawakkaltu ala Allah alladhi huwa alhayy alladhi la yamut, namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni hai ASIEKUFA. Mkono kwa mkono hadi peponi.